وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين. Ndugu wanafunzi na waliohudhuria, mada yetu ambayo tulitakiwa tuishi nayo katika kipindi hichi cha leo ni fawaidu siyam au min fawaid siyam, litabiidhi, yani min fawaid siyam, miongoni mwa faida za saumu. Kwa nini tukataka kuzungumza mada kama hii katika kipindi hichi ambacho ni baada ya wiki moja tu, insha Allahu taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuingiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa tukifunga mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka, miaka chungu nzima inaenda na kupita, lakini ala al-asa wal asafi shadidi ni kwamba hatupati lile lengo wala hatupati zile faida za saumu. Kwa hiyo imekuwa ibada ya saumu ni kama jambo ambalo lila mazoea. Katika maisha ya mwanadamu kuna mambo mawili, hunaka ada wa hunaka ibada. Ada ni haya maisha tunayoishi ambayo mazoea. Umezoea leo asubuhi umeamka utakunywa uji labda na chapati moja. Umezoea ikifika mchana baada dhuhuri ule chakula labda wali au ugali. Umezoea usiku upate chakula cha usiku. Haya ni mazoea, na kama ukikosa unaweza kumwona kichwa, unaweza kupata tabu kidogo, lakini mazoea yakienda kinyume unakuwa huko sawa sawa, kwa sababu mazoea, mwili umekwenda kinyume na mazoea yake. Na kuna jambo la pili ni ibada. Ibada katika Uislamu si jambo kabisa la mazoea. Ibada ni kitu maalum. Ibada ni kitu ambacho kimekuja kwa address maalum. Kama kuna nyumba ghorofa moja na katika ghorofa lile kuna flat labda 16, na katika flat 16 kila flat moja kuna nyumba mbili, basi kikitumwa kitu kitapita mtaa wa kwanza, kipite mtaa wa pili, kiende mtaa wa tatu, kipite block la nne, kiende katika block lile, ghorofa ya kwanza, ya pili, mpaka ghorofa ya 16, iache upande wa kushoto, iende upande wa kulia, inakwenda mpaka kwa yule mlengwa, kwa sababu kile kitu kimekuwa addressed, kimetumwa kwa mtu maalum. Na hivi ndivyo ibada ilivyo. Ibada haitaki ujuaji wala haitaki mazoea. Ibada umeambiwa swala ya dhuhuri uswali raka 4, haiji kwamba mimi nimezoea kuswali leo nina mudi nitaswali 5, kwani sikuswali tu nitaswali 5 mimi? La, haikubaliki. Wala haiwezekani swalatul fajr ukasema kwamba mimi leo nimeamka vizuri na kwa hivi kwa sababu nimelala vizuri sana, nimepumzika, mwili wangu uko vizuri, sina machofu mimi, nime vizuri kabisa, nitaswali rakaa 4 baada ya 2 kwa sababu leo niko vizuri. La, sivyo, kwa sababu ile ni ibada, ni kitu maalum, na katika kila kitu maalum kuna matarajio baada ya kutenda jambo lile. Katika kila kitu maalum kuna matarajio ambao kuna lengo latakiwa lifikiwe baada ya jambo lile. Watoto wanaingia skuli kama nyinyi mnaingia katika darasa la 7 mathalan, kisha kuna mtihani. Matarajio ya mwaka mzima wa darasa la 7 kutayarishwa wewe mwanafunzi utaingiaje katika mtihani, utafanya fanya vipi? Pengine katika standard 6 ule maliza syllabus nzima. Sasa katika standard 7 unatayarishwa namna ya kukabili mtihani. Wakati sisi tunasoma, tangu wengi hamkuzaliwa, tangu 1986 mwalimu anatuuliza Mnataka nikufundisheni mfahamu au mnataka nikufundisheni mpasi? Masuala mawili tofauti. Anatuuliza mwalimu wetu, mnataka nikusomesheni mfahamu au mnataka nikusomesheni mpasi? Ina maana atusomeshe tupasi, maana yake anatusomesha according to questions ambazo katika mtihani zinakuja, anazifahamu yeye vizuri sana. Ama anataka tufahamu, atusomeshe mujibu wa syllabus inavyokwenda. Kuna mambo mengi sana katika syllabus, lakini katika mtihani hata siku moja hayaji. Imekuwa ni kama routine, unapita usomeshwe tu, lakini katika mtihani hayaji. Kwa hivyo ibada katika Uislamu ni jambo maalum ambalo kwamba latarajiwa mwisho wake papatikane tija, papatikane lengo, papatikane hadaf ya ibada ile. Na ibada zote katika Uislamu zinamjenga mwenye kufanya ibada ile ili awe mtu mwema, apate faida na mwisho katika maisha yake ende peponi. Haya ndiyo malengo ya ibada zote. Ala alaksi, into the opposite side, wengi wanadhania kwamba ibada zimekuja kutusumbua sumbua hivi, mara uamka alfajiri una usingizi mwingi, huwezi kuamka alfajiri, umechoka, unataka ukaswali, tabu gani, imekuwa dhiki, ukiswali kwa unapata nini? Upati chote. Imekuja Ramadhani unafunga, unakaa na njaa bure, una chakula chako, unateseka bure. Imekuwa dini ni kitu cha kutesa watu. Wengi wanadhani hivi. Hapana, dini imekuja kukutengeneza. Nitoe mfano mmoja mdogo ambao kila mtu atafahamu. Mtoto wa miaka 2 au mwaka mmoja unusu au mpaka miaka 3 akiumwa na malaria, mtoto kama yule, unaambiwa wewe kijana una miaka 17, mpeleke nduguyo hospitali. Akifika kule anaandikiwa huyu apigwe sindano ya malaria kwa sababu ana malaria, au labda ana UTI, apigwe sindano huyu. Yule mtoto hawezi kuelewa, na wewe huna lugha hata moja ya kumfahamisha mpaka akaelewa kwamba anatakiwa apige sindano ili ndo apone. Yani ile sindano maana daktari anampenda, anamwandikia dawa ili apone. Hawezi kusema kuelewa. Anaona mimi hapa nataka kuonewa, napigwa sindano, sipendi mimi kuja hapa, kwa nini nimeleta huku, mateso sijui. Sasa sijui wewe utatumia lugha gani mpaka mtoto wa miaka 2 umfahamishe akuelewe, ili mwenyewe apeleke mkono achome sindano ama avute suruali apigwe. Utatumia lugha gani wewe kumfahamisha? Na kuulizeni vijana, iko lugha ya kufahamisha akakuelewa? Naam? Ipo lugha ya kumfahamisha kijana yule mpaka atulie apigwe sindano? Ipo lugha hiyo? Mbona muongei? Sheikh Abdul Wakati, hao watoto mabubu hao. Bora tumalize mhadhara, maana unakaa kana sema Kichina, hakuna unanifahamu hapa. Ikiwa maneno yanazungumzwa hana faida, basi bora tuondoke. Tukachukua msahafu, kila mmoja asome kwa thawabu. Nauliza hivi, mtoto wa miaka 2 umepewa wewe mpeleke hospitali, ndugu huyu anaumwa, daktari kamwandikia sindano kule, utamfahamisha? Una lugha ya kumfahamisha mpaka kuelewe ili atulie apigwe sindano? Una lugha hii wewe? Nakuuliza. Hapana. Hapana. Atajua unamtesa tu, lakini wewe unajua kwamba hii ni kwa manufaa yake. Kadhalika chukua mfano huu, huu ndio mfano wa sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu alivyotupangia ibada tuzifanye, tunaona dhiki, unaona tabu, lakini yeye Allah Jalla waala anajua kwamba haya ni manufaa yako wewe. Tuchukue mfano wa ibada labda ya, tuanze na hija. Hija, anapokwenda mtu katika Makka kule, kuna siku chache sana za kufanya ibada ya hija, kuanzia Arafa, kuanzia mwezi 9 mpaka kumalizika, siku labda 4 tu hivi, labda 4 tu au 3, hija imemalizika siku zile tu. Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa kuelewa kwake, yeye ndio mwenye kutuumba, lazima mkubali kwamba Mungu katuumba na tujua. Anasema nini Allah? Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaq, asijue yeye Allah naye ndo aliumba. Anajua vizuri sana kwamba hawa siku hizi 3 nilowekea au 4 hizi lazima watapata lengo la hija, yeye anajua. Lakini ikiwa utapita katika zile njia ambazo zimewekwa utapata lengo hilo. Ikiwa hukupita hata siku moja huwezi kupata siku moja. Kadhalika katika mchezo wa football, ligi imewekwa labda miezi 3 au 4, anajulikana kabisa kama katika siku hizi lazima atapatikana mshindi katika ligi hii, anapatikana. Na kama hatukupatikana, labda pengine katika fainali Dakika 90 tutaongeza dakika 30, itakuwa dakika 120. Hakupatikana, itapigwa penalty. Lakini mwisho lazima mshindi apatikane. Hasa Mwenyezi Mungu Jalla waala, ala ya'lamu man khalaqa, anajua vizuri, kapanga siku maalum. Katika siku hizi lazima waja wangu watapata lengo ambalo nimewatuma walipate. Na Mtume akasema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja kayaumi waladatuhu ummuhu, atakaye kwenda kuhiji katika zile siku chache 3 au 4, asitukane wala asibishane wala asiongee maneno ya kipuuzi kule Maka, anarudi huko akapata lengo la hija. Lengo gani basi? Anakuwa kasamehewa dhambi zake kwa siku 4 tu, ajizuie, hakuna zaidi. Huu ni mfano wa hija. Ama mfano wa sala. Sala ni ibada ambayo ni day to day, siku baada ya siku, kila siku. Allah katuwekea madhumuni ni kwamba Mtume akapiga mfano mzuri sana kwamba mnaonaje, araaitum, mwaonaje ikiwa nje ya mlango mmoja wenu pana mto, katika mto ule anaingia, mto una maji safi, anaingia anakoga kila siku mara 5, huyu mtu huyu atabaki na taka? Masahaba walikuwa sio kama nyinyi, mimi tumenyamaza kimya. Masahaba walikuwa wanajibu wakasema hapana, habaki na taka hata siku moja. Mtume akasema hizo ndo swala 5, kwamba kila anaingia katika swala 5 akaswali swala 5 kwa siku moja, anakuwa muumini mweupe kabisa, dhambi zake zinafutwa. Lengo kubwa la swala katika Qur'an limesemwa nini basi? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inafuta mambo machafu na mabaya. Ndio lengo la swala, ndio lengo la swala. Na utashangaa kwamba wengi tunaswali lakini hatupati lengo la swala. Wako wanaswali humu msikitini, wako wengi lakini wanaiba viatu wakiingia msikitini. Wengi wanakuja kuswali lakini wanakaa nje wanasengenya. Wengi wanaswali lakini wakitoka wanakwenda kuzini na wanawake wa nje. Wengi wanaswali lakini wanafanya biashara za dhulma, wanauza vocha za dhulma, wanaswali wengi sana lakini lengo la kuswali halipatikani. Maana ni kwamba hatuendi katika ile njia inayotakiwa. Ni kama mchezaji wa mpira aliyekwenda kufunga goli la offside halafu analalamika, lakini mimi nimefunga vo, lakini umefunga kweli, lakini goli lako ni offside, halikubaliki. Abdullah ibn Mas'ud akamsikia Mtume anasema katika hadithi ambayo munqati, akasema kwamba man lam yada, mtu ambaye hawezi kuacha mambo machafu na maovu, basi huyu hana haja ya kuswali, kwa sababu hapati faida, hakuna faida kwa katika kuswali. Ikiwa yani man lam tanhahu salatuhu, yule ambaye swala yake haimzuii na mambo machafu na maovu, huyu hata kuswali haisaidii kitu. Mfano wa pili huu. Mfano wa tatu ni mahallu shahidi, swala la saumu ya Ramadhan. Saumu ya Ramadhan ni ibada ambayo Allah Jalla waala ametupa sisi kama ni zawadi. It's like a privilege. Ni kitu maalum Allah katupa sisi kitusaidie katika siku maalum ili tuweze kukabili mwaka mzima uliobakia. Nimetangulia kusema kwanza kabisa kwamba ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Mwenyezi Mungu asijue naye ndo aliumba, anajua vizuri kwamba hawa waja wangu hawa nawaekea siku 29 au 30, wakimaliza siku hizi kufunga lazima watapata lengo la saumu. Lakini wallahi tunafunga siku 30 na tunafunga 6 Shawwal na tunafunga al-ithnain wal khamis, lakini bado lengo la saumu hatulipati. Kwa nini? Kwa sababu hatufati mpango mzima ambao Mtume katufundisha. Yani ni kama mtu ambaye anaingia katika ligi, anafanya mazoezi magumu sana, lakini hakusajiliwa. Kwa hiyo hata goli akilifunga unaambiwa mnanyang'anywa pointi 3 kwa sababu nyinyi hamkusajiliwa. Mmechezesha mchezaji ambaye hakusajiliwa, hayumo yule, inakuwa bure bileshi. Jiulize, na mimi najiuliza, ni miaka mingapi umekuwa ukifunga wewe katika maisha yako? Kama una miaka 15, umeanza kufunga tangu miaka 9, una miaka 6 mizima unafunga, lakini bado hujapata lengo la saumu. Wengine tu humu, mimi nina miaka 54 sasa hivi, ina maana nimeanza kufunga tangu na miaka 7 8, nimeshafunga Ramadhani 40 na kama mpaka muda huu sikupata lengo la saumu, basi imekuwa Kama hadithi ya Mtume aliyosema katika hadithi ya Imam Bukhari, amehadithia Abu Hurairah, anasema kwamba man lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja min an yada ta'ama wa sharaba, yule ambaye hawezi kuacha kusema uongo na kufanyia kazi katika mambo yake, maisha yake, huyu Mwenyezi Mungu hana haja yake yeye huyu mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Shuful kalam wa taamal, yani yaangalie maneno na kisha utafakari. Mtume hodari wa kusema, hadithi sahihi Imam Bukhari anasema hivi, yule ambaye hawezi kuacha kusema uongo na kufanyia kazi katika maisha yake uongo, huyu Mwenyezi Mungu hana haja ya kuacha kwake kula wala kufunga, wala kunywa. Mtume hakusema hana haja ya kufunga kwake. Mtume anasema nini? Maana anatupa tabiri ya kwamba huyu hana saumu. Ndio maana akasema kwamba Allah hana haja ya kukaa kwake na njaa na kwa chakula chake na kinywaji chake. Sijui mnanifahamu vijana? Naam. Saumu ya mtu huyu Mtume hakuita saumu, kasema kuacha kula na nini na kunywa. Kuacha kula na nini? Mbona hamuongei jamani? Hakusema saumu, akasema kuacha kula na nini na kunywa, kwa sababu Mtume ile hakuita saumu. Sasa wewe jihesabu hapo ulipo, miaka mingapi umekuwa ukifunga amun baada am, am baada am. Je, mpaka leo umepata lengo la saumu? Wama hadaf, nini lengo la saumu? Kila mtu anajua. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Tujiulize sasa, kufunga tunafunga, kuswali tunaswali, kusoma Qur'an tunasoma Qur'ani, tumekuwa wacha Mungu sisi? Mbona muongee ndugu zangu, tumekuwa wacha Mungu? Hapana, bado. Sasa hapa ndipo utapogundua kwamba kazi tunaoifanya kila mwaka matokeo yake na tija yake ni sifuri, zero. Zero kabisa, hakuna faida yoyote. Viatu vyangu nimeweka pale nje, sijui kama nitavikuta Sheikh Abdul Wakati, sijui, Allahu yaalam, sijui kama nitavikuta. Kwa nini? Kwa sababu hakuna nini? Ucha Mungu. Mbona mwonge, hakuna nini? Ucha Mungu. Wa fi'lan sote hapa Ramadhani ikiingia tunafunga. Sote tunafunga sisi. Kila mtu katika sisi Ramadhani ikiingia anafunga. Lakini mbona Ramadhani ikimalizika matatizo yale yale? Wakati mwingine hata Ramadhani isimalizike. Katika hiyo Ramadhani ukisahau simu imekwenda. Hapa hapa ukisahau simu imekwenda. Hata usiache viatu nyuma, kule nyuma mbali. Hapa hapa we simama, simu yako ondoka, nenda kule kuliko utaikuta. Uikuti. Au utaikuta ndugu zangu? Uikuti. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba bado lengo la saumu hatukulipata. Piga picha ya baba yako alokuzaa, baba yako alokuzaa. Sheikh Abdul wakati mimi ningekuwa ninajua nakuja msikiti huu, ningekuja na mada nyingine. Ningekuwa najua nitapata watoto kama hawa, basi ningekuja na mada nyingine. Mwaka mwingine ukinipangia nikumbushe, niambie unakwenda Masjidi Shafi kwa wale watoto ili jini na kigongo kizito kwa wanafunzi. Adabu talibul ilmi. Tuje tuzungumze hapa, tuone vizuri namna gani kila mtu ajue yeye ni nani na makamu yake ni yapi. Lakini sikufahamu, lakini si tatizo. Kwa hivi afikirie mtu baba yake kafeli, mtu kijana kama yule kafeli katika form 4. Baba yake akasema usione wasiwasi mwanangu, utaresit. Mwaka wa pili kamlipia private examination, kafanya mtihani mwaka wa pili. Kafeli tena, don't worry, you will resit again. Mwaka wa tatu kafeli tena. Mwaka wa nne, don't worry my son, you will resit again. Mwaka wa tano, don't worry my son. Mwaka wa sita, hebu uniambie wewe utakubali babako kufanya hivyo? Vijana mbona muongee jamani? Utakubali? Si utaona haya? Utamwonea haya babako. Anapoteza pesa kila mwaka, anahangaika na wewe, mara kakupeleka hapa, mara kakupeleka nini kituo hichi, mara kituo kile, ufanye mtihani, na kila mwisho wa mwaka unafeli. Sasa chukua mfano huu na Mwenyezi Mungu, sisi ni waja wake, tunafunga kila mwaka. Saumu ni chuo, wanasema maulama, as-saumu hiya al-madrasa, madrasatu yani Ramadan madrasatu lis-saimina.
Ramadhani ni chuo cha wenye kufunga. Wanaingia katika chuo wakitakiwa kuwa na credit. Credit gani? Ni imani. Tunafahamu katika kila chuo kunatakiwa credit, ama sio jamani? Chuo cha hesabu unatakiwa uingie pale uwe na physics, chemistry, uwe na nini, mathematics na nini, unaingia pale. Chuo cha uhasibu ni kama hivyo. Chuo cha mambo ya art unaingia pale geography, Kiswahili na nini. Chuo cha uchamungu credit yake moja tu. Nini credit yake? Imani. Credit yake nini jamani? Imani. Ili uingie katika chuo hichi lazima uwe muumini. Ndio maana akasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ukishakuwa muumini wewe una credit ya kuingia katika chuo hichi. Jambo la kwanza. Nini kinatakiwa? What is the syllabus? Katika kila chuo kuna syllabus. Katika chuo hichi syllabus yake ni saumu. Kutiba alaikumus siyam, ndio syllabus yake. Utaishi katika chuo hichi mwezi mzima unasoma katika uwanja wa saumu. Ukitaka kufungua ufanye hivi, utaka kufungua ufanye hivi, mchana ufanye hivi, usiku ufanye hivi, unafundishwa ndani ya chumba hichi. Hadaf nini lengo lake? Lengo lake upate cheti mwisho kabisa, ambacho cheti hicho kitaitwa nini? Attaqwa, la'allakum tattaquna, ili muwacha Mungu. Hii ndio madhumuni ya Ramadhani. Sasa sisi waja wa Mwenyezi Mungu, Allah katuwekea chuo hichi, tunaingia kila mwaka na kila mwaka ukimalizika tunatoka zero, hatuna cheti. Hivi jamani, sawa kweli hivi? Naam, sio sawa. Tutakwenda kumjibu nini siku ya kiyama Allah Jalla wa Ala? Salafu salih waliopita kabla sisi, wema waliopita kabla sisi, walijua nini maana ya Ramadhan. Wakawa wao wanamwomba Allah Jalla wa Ala miezi 6 kabla Ramadhan, wanasema nini? Allahumma ballighna Ramadhan. Allahumma yani kama wewe hapo ulipo unaomba Mwenyezi Mungu nifanye niingie University ya Dar es Salaam na mimi. Ya Allah, nisifikishe katika university. Kila siku unaomba dua hii, Mungu akufikisha wapi? University, kwa sababu sasa hivi kuna darasa la 7, labda uko form 1, labda form 2. Hamu yako wewe uingie University ya Dar es Salaam ndo hamu yako. Kila mwaka unaomba hivi. Wacha Mungu kila katika mesta mzima unamwomba Allah nini? Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu wanajua nini maana ya Ramadhani. Kadhalika baada ya Ramadhani, kuanzia mfungo mosi Shawwal, miezi 6 mizima wanamwomba Mwenyezi Mungu dua nyingine. Dua gani basi? Allahumma taqabbal minna, Mwenyezi Mungu tukubalie yale tumeyofanya katika Ramadhani. Kwa hiyo salafu saleh kanu yaishuna ala Ramadhan, walikuwa wao wanaishi katika Ramadhani mwaka mzima, mwaka mzima. Na turudi katika aya ya kwanza, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Mwenyezi Mungu kwa kutufahamu waja wake akapima akaona kwamba hawa nitawatia chaji ya mwezi mmoja, chaji ambayo ita last for 11 months. Sijui mnanifahamu sijui? Chaji nitakayotia katika Ramadhani, chaji ile itaweza kulast, itaweza kudumu katika miezi 11. Yaani sasa hivi kama ni simu ndio inazimika sasa hivi kwa sababu Ramadhani inakaribia. Ikiingia Ramadhani unaanza kutoa chaji. Ramadhani ukifunga vilivyo unaweza kuishi miezi 11 mizima ukiwa mcha Mungu. Mnanifahamu eh? Haya ni makisio ya nani haya? Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo alivyokasia Allah. Sabbi isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa, aliyeumba akaweka sawa kila kitu, walladhi qaddara, na kisha akafanya pre-planning, akakadiria mambo. Walladhi qaddara fahada, na kisha mambo yale akayafanya yende kwa makadirio yake. Miezi 11 Ramadhani, miezi 11 Ramadhani, miezi 11 Ramadhani. Atakayetaka achajiwe katika mwezi Ramadhani, kisha atoke pale akiwa mcha Mungu, aishi miezi 11 mizima, haibi, hasemi uongo, hamzuli mtu, hazini, hafanyi ghushi, hana ujanja wote, mcha Mungu kabisa. Lakini ikiwa kama simu yako unatoka nyumbani asubuhi umeichaji, unajua simu yangu hii chaji yake inakaa masaa 6, ikifika saa dhuhuri nitakuwa nisharudi naichaji tena. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotufanya sisi, ya kwamba tunaishi katika mwaka mzima miezi 12, lakini mwezi mmoja ndio tunaingia katika chaji. Baada ya pale miezi 11 iliyobakia tunaishi tukiwa wacha Mungu. Je, hili linapatikana ndugu zangu? Semeni halipatikani. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni dini ambayo bado haikueleweka. Islam is a misunderstood religion. Ni dini ambayo bado kabisa haikueleweka kabisa. Watu wengi wanadhani kwamba katika Uislamu unachokifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La, Mwenyezi Mungu hataki chochote kwetu sisi. Kila ukifanyacho kwa ajili yako, yani mpaka yule ukaenda kuchukua mnyama ukichinja, yule unachinja mbuzi au ng'ombe, basi hata siku moja usije ukadhania kwamba natoa sadaka mimi, sadaka hiyo unamtolea Mungu. Umtolee Mungu, unatolea mwenyewe. Allah akasema wazi kabisa, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, haimfikii Mwenyezi Mungu sadaka zake mnatoa hizi damu zake wala nyama, walakin yanaluhu attaqwa, lakini Mwenyezi Mungu kinachomfika yeye ni ucha Mungu. Idhan lengo kuu ni ucha Mungu. Yako mambo mengine chungu zima ya kupita mpaka kufika huko. Kwa nini Allah akatuwekea tupate ucha Mungu katika Ramadhani? Kwa sababu ndio zawadi pekee ambayo siku ya Kiyama itakuwa thamini. Zawadi pekee ambayo Allah Jalla waala ametuagiza, watazawwadu fa inna khaira zadi. Mbona msomi? Shablu wakati vipi vijana wako? Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu hamwijui. Watazawwadu fa inna khaira zadi la ilaha illa Allah. Naam, barakallahu fik. Sheikh Abdul, wakati wa watoto wanasoma nini hawa? Ikiwa Qur'ani haitambui wanasoma kitu gani hawa watoto? Do, ingelikuwa tuko chuoni kwetu kule ingewatia bakora wote hao leo. Chuo kizima ingetia bakora. Wote tia bakora. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema watazawadu, chukueni zawadi. Zawadi si maana kwamba ukanunue chips pale upeleke nyumbani, ukanunue sijui ua, ukanunue sijui kitu gani, ukanunue toy. Hapana, zawadi ambayo Allah anaitaka tuchukue tunapokwenda kwake ni ucha Mungu, ndugu zangu. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi. Zawadi ambayo Allah anaitaka ni nini? Ni ucha Mungu, ndio ambayo Allah anaikubali. Zawadi hii Mwenyezi Mungu katuwekea privilege, katuwekea kitu maalum, muda maalum ambao rahisi kupata zawadi hiyo katika mwezi wa Ramadhani. Yaani katika Ramadhani ule ucha Mungu ni kama unashushiwe, kama ngekewa unapewa. Lakini ikiwa umefunga, umefata sheria na adabu za saumu ambazo wengi hatuzifuati, na kwa sababu hatupati lengo, hatufuati sheria, ndio maana hatupati lengo la saumu. Lengo la saumu ni ucha Mungu. Na ieleweke kwamba wazi kabisa, pengine tatizo kubwa linalotukabili sisi Waislamu wa leo ni kutopata lengo la Ramadhani. Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu kipo, lakini Qur'ani haimuongozi kila mtu, ndugu zangu. Qur'ani sio kila mtu. Qur'ani imekuwa addressed, imepelekwa kwa watu maalum. Allah akatoa tangazo kabisa, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan liman lilmuttaqina. Alquran laysa hudan likulli ahadin. La, ni kiongozi, ni muongozo kwa wale tu wanamuogopa Mwenyezi Mungu, sio kila mtu. Na ndio maana unakuta tunawapata tuko miongoni mwetu mashehe wazima, lakini shekhe mzima mwizi, shekhe mzima tapeli, shekhe mzima mzinzi, shekhe mzima muongo, shekhe mzima na shekhe huyo. Kwa sababu Qur'ani sio kiongozi kwa mashekhe. Lilmuttaqina ni dira, ni uongozi kwa wamcha wa Mwenyezi Mungu Qur'ani. Sasa hawa wanamcha Mungu hawa wanapatikana wapi? Wanakuwa sunia, wanakuwa produced, wanatengenezwa katika mwezi gani? Wa Ramadhan. Jamani, tunafahamiana sijui? Katika mwezi gani? Mwezi wa Ramadhan. Miongoni mwa faida za Ramadhani ni Kumfanya mwanadamu atoke katika tabia chafu chafu za ajabu ajabu, ende katika tabia zilizokuwa njema. Kivipi? Kuna watu wanavuta sigareti mchana, lakini katika Ramadhani wanajizuia, wanaacha. Kuna watu wameweka wanawake kimada, wameweka wanawake wa nje, wanahudumia na kufanya kila kitu, lakini katika Ramadhani wanaacha. Kuna watu wana biashara za ajabu ajabu wanazijua wenyewe, lakini Ramadhani wanaacha. Ramadhani anajitambua mja kwamba mimi nimefunga, kwa hiyo kuna mambo ambayo hayanifai kabisa katika Ramadhani, ya mambo yale anakuwa anayaacha. Faida kubwa ya Ramadhani ni kumtoa mtu katika tabia za ajabu ajabu hizi, kumpeleka katika tabia zilizokuwa njema, tabia zenye kuelekea katika uchamungu, tabia za kuelewa kwamba ala, mimi Mwenyezi Mungu ananiona. Anayefunga anakuwa akachanganya mambo matatu ambayo ni siri baina yake na Mwenyezi Mungu wake. Anayefunga, kila mtu anajua kwamba imani ni siri. Anaweza mtu akasema mimi nimeamini, lakini akafika kule akaiba viatu, huyu ni mnafiki, katudanganya, hajaamini. Anaweza mtu akasema nimeamini, akasema nimefunga, akafika kule chooni akachukua kopo la maji akanywa maji, katudanganya sisi, lakini hamdanganyi Mungu. Ni siri baina mja na Mwenyezi Mungu wake. Mambo matatu haya: al-iman was-siyam wat-taqwa, sirrun baina al-abdi wa rabbih. Mambo matatu haya, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu na taqwa. Haya ni mambo ambayo ni siri baina mja na Mwenyezi Mungu wake. Mambo matatu haya kila anayefunga anafahamu, na kwa hivi katika Ramadhani anajichunga mtu, hata akiingia chooni aseme kwamba unajua wewe hapa hakuna anayeniona hapa, ngoja kidogo nipate angalau funda la maji. Mchana saa 7 sasa jua kali huko nje na hakuna anayeniona hapa. Hafanyi hiyo hata siku moja mtu. Kwa nini? Anaamini Mwenyezi Mungu anamuona, anaamini Mungu ananiona. Kwa hiyo anaishi maisha ya ucha Mungu, maisha kujua muraqaba, maisha kujua maiyatullah, kwamba mimi ni pamoja na Mwenyezi Mungu wangu, hata nikiingia chooni Mungu ananiona, sinywi maji mimi chooni. Anatoka katika tabia za ajabu ajabu. Katika mzo kula mchana anaweza mtu akaenda mpaka pale pembeni pale akamsengenya mtu, anajidai hana lolote yule, lakini katika Ramadhani anarudi nyuma kwamba mimi nimefunga nisisengenye, mimi nimefunga nisiibe, mimi nimefunga nisitukane. Kwa hiyo moja katika faida za Ramadhani kumtoa mtu katika tabia chafu, kumpeleka katika tabia zilizokuwa nzuri na zenye kupendeza. Hii ya kwanza. Tunaadhini saa ngapi Sheikh? Bila kasorobo. Tayib, tuna dakika 15. Tabia ya pili ya Ramadhani, faida yake ya pili ni kumsaidia anayefunga kupambana na nafsi yake mwenyewe katika kitu kigumu kabisa ambacho mwanadamu anapambana nacho katika maisha yake, nafsi yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi. Nafsi kazi yake kuamrisha mambo mabaya, isipokuwa nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amezirehemu, nafsi za mitume, nafsi za watu wema, zile nafsi Mwenyezi Mungu amezinyanyua zinakuwa nafsul mutmainna, nafsi zilizotulia, nafsi yake mtu imetulia. Na si kubwa la kupata mambo kama haya ni mtu kuwa na dhikri. Ala bidhikrillahi tatmainnu alqulub, Allah anasema. Kivipi saumu inamsaidia mtu kupanda nafsi yake? Anajua mwanadamu, kwa mfano kijana akitizama TV anamwangalia mchezaji wa mpira labda Cristiano Ronaldo, anamuona kakata nywele, kachonga huku kachonga huku, kabakisha katikati, kakata kiduku. Sasa nafsi yake, kwa kuwa nafsi ina kazi ya kuamrisha mabaya, inamwambia yule ndo best player, yule ndo ule ndo ulimwengu, wale yale ndo maendeleo bwana. Ningekuwa kama vile mimi, mashallah, bonge la handsome. Siku ya pili anaingia salon naye, bwana, hebu jaribu kidogo kuchonga chonga pembeni kidogo, fanya fanya kidogo kidogo, anaanza taratibu, Chonga chonga kidogo hivi, acha kidogo hivi. Nini? Nafsi yake imempambia kwamba ule ndio utaratibu, ule ndio maendeleo, yale ndio mambo yaliokuwa mazuri. Ikiwa mtu kama huyu ana dira, yumo katika saumu, saumu inakwenda kuziba, inakwenda kuisaidia nafsi kupambana na matamanio kama yale ya kumfanya mtu kwenda kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu amempangia. Nafsi ni kitu kibaya sana. Ndio unaona mtu kijana mzima wa Kiislamu unamwona ghafla kaanza kusuka nywele, unajiuliza, wewe si unaitwa Juma we? Juma mie. Sasa mbona umesuka nywele? Unajua, ana nguruma nguruma, hana jawabu. Kwa nini kasuka? Nafsi yake imemtuma kwamba ule ndio ustaarabu. Kaangalia TV, katika TV yule kamuona sijui Rashford, sijui kamuona sijui kaona mchezaji mmoja wa sinema na mchezaji wa mpira hivi kasuka vile, nafsi yake kamtuma kwamba ule ndio ustaarabu, yale ndio mambo mazuri. Kijana mmoja shekhe, mimi nilimuuliza, wewe uko nyumbani kwenu una baba? Naye baba. Una mama? Naye mama. Una dada? Naye dada. Nao dada. Ulipozaliwa dada zako unakumbuka? Nakumbuka. Uliona na vani walikuwa wanasuka na vana herini. Sasa wewe mbona leo unasuka na kuvaa herini? Unataka kuniambia na wewe kama dada? Sio hivyo shekhe. Sio hivyo sasa. Si mnanifahamu vijana? Yeye alikuwa kasuka. Nikamwambia wewe tangu mdogo dada zako unaona unasuka. Sasa wewe umekuwa mkubwa na wewe unakwenda kusuka. Wewe umekuwa dada? Unajua mambo ya mjini. Hakuna, naambia hakuna mambo ya mjini. Hakuna mambo ya mjini. Kwa hiyo kazi nyingine ya nafsi ya saumu ni kumsaidia mwenye kufunga kupambana na nafsi yake. Nafsi ni kitu kibaya sana. Jambo la tatu, faida ya saumu ya tatu. Hii itakuwa ya nne. Ya kwanza ni ucha Mungu, ya pili tumesema nini? Kumngoa katika tabia ya chafu kumpeleka tabia nzuri. Ya tatu kuisaidia nafsi kupambana na maasi, kupambana na nafsi yake. Na hii ni kubwa mno. Mwanadamu akiwa anafata nafsi yake anakuwa ni kama mnyama. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema nini? Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Je, umemwona yule ambaye kwamba kayafanya matamanio yake ni kama Mungu wake? Matamanio yakimtuma fanya hivi anafanya. Yaani mnamjua kuku nyie? Kuku mnamjua kuku? Hen yule hen kuku. Jogoo akimwona kuku jike, matamanio yakimtuma namtaka, basi pale hapeleki posa yule, wala haulizi yule mtoto wa nani. Afanye hivi. Anafanya nini? Anamdunga. Ama sio jamani? Anamfuruza mpaka anamkamata. Anafanya haja yake. Na wakati mwingine kama msikitini hapa, nyewe mmekaa pale, mashehe mmekaa, mashehe wakubwa wakubwa mmekaa pale, Sheikh Abdul Wakati mnazungumza na Sheikh Athmani, jogoo anakuja pale pale, anamkamatia pale pale katika uwanja msikiti. Pale pale anamaliza haja yake. Hasemi kwamba lakini hapa msikitini haifai, lakini kuna mashehe wamekaa pale. Yeye hajui hiyo. Yeye anapelekwa na nini? Matamanio. Anapelekwa na nini yeye? Semeni matamanio. Anapelekwa na nini? Matamanio. Sasa binadamu akipelekwa na matamanio anakuwa hatari sana. Ndio ile mnamuona anapita barabarani, wakati mwingine kaona huko mzungu, labda kamuona Rambo au sijui Van Damme na kifua kikubwa kile, na yeye kisha kwenda gym siku mbili tatu, sasa naona hivi nikivaa nguo watu hawanioni, basi anavaa fulani alafu kile kifua anafungua hivi. Sasa anatembea mitaani hivi kama subhanallah, hata kile kifua kionekane. Sasa utaona anatembea kama mwanamke atakunyonyesha hivi. Nafsi ile inamtuma vile. Ile ni nini? Nafsi inamtuma vile. Akimuona mwanamke kampenda, sasa anakuwa kama mnyama yeye, hajizuii, pale pale anaweza kumpata. Dada samani, dada samani, dada samani, dada samani, naomba namba yako ya simu, wewe unakaa wapi? Bebe. Imekuwa kama nani? Kama mnyama. Ndio maana Allah akasema nini?
Araaita man walladhina kafaru yaakuluna wa yatamatta'una kama taakulu al-an'am, na makafiri wanastarehe na kula hovyo kama wanyama, kama kuku tu, kama kuku tu. Wanaru mathwa lahum, na moto ndo pala pao. Ukimuona kijana kishaanza taratibu manywele yana anaanza kutaka kusuka hivi, kasuka msuko mmoja pembeni hivi, ndo anaanza taratibu. Kavaa kerini kidogo, ndo anaanza huyo taratibu. Anakwenda mpaka atafika pahala anavaa na kidani kwa ndani, watu wa nje hawakioni. Nini? Kamuona mtu nini star mmoja kavaa vile. Tahamaki kijana kama yule anakwenda, mara unaona anatembea na wanaume wenziwe, anaona aibu mwanzo mwanzo, mwisho haoni aibu tena, anajitangaza kabisa, anajulikana. Kama alikuwa akiitwa Yusuf, anasema msinte Yusuf, niteni yu. Niteni yu. Na hiyo yu baada ya muda anayekataa, anasema niteni anti yu. Hamjasikia habari kama yenyewe? Zipo. Msifikiri yanakuja vile vile tu, yale yanaanza mbali. Yale yanaanza vipi? Mbali, taratibu inakwenda ile. Nafsi inamtuma vile, nafsi inamtuma mpaka nafika vile. Ndio maana Allah akasema kwamba mtu ambaye kwamba anaongoza na matamanio yake ni mtu ni kama yule matamanio yamekuwa kama Mungu wake anamuongoza. Niende katika faida ya nne ya mwisho kwa sababu muda si rafiki. Faida ya nne ya saumu ni kwamba saumu, jazakallahu khair, saumu inamsaidia mwenye kufunga kupambana na shetani. Kupambana na nani ndugu zangu? Shetani. Tangu dunia ilipoumbwa, Mwenyezi Mungu Jalla waala alipomuumba baba yetu Adam, alimwambia kwamba wewe Adamu, huyu shetani ni adui yako. Na kisha akatuambia sisi katika Qur'ani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, enyi waumini, huyu shetani ni adui yenu, mfanyeni kuwa adui, si rafiki huyu. Lakini wallahi si kwamba mashetani wamekuwa rafiki zetu, sisi wenyewe ndio tumekuwa mashetani. Sasa shetani ambaye ni Ibilisi alipokuwa na baba yetu Adam anaumbwa, alikuwa anatazama ile frame. Frame, nyinyi mmesoma, mnajua nini maana skeleton? Mnajua eh? Haya, what is a skeleton? It's a framework of Sheikh Abdul Wakati, nimekuambia unipange tena hapa siku hiyo. Na siku hiyo nitakuja na bakora. Hatuwezi kuwa tunapiga kelele bure bure hivi alafu unauliza aya moja tu haijui. Tia bakora. Chuo kizima, hakuna masiara. Shetani, Mwenyezi Mungu alipomuumba baba yetu Adam, kwanza aliweka sketch, kisha akafanya skeleton ya baba Adam, Nabii Adam pale, na kisha shetani na Ibilisi pamoja na malaika wanaangalia nini nitakumbwa tena hii. Allah kama nini? Mimi namuumba binadamu. Wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Alipokuwa Nabii Adam anaumbwa, shetani Ibilisi anaona veins, anaona mishipa ya damu imepitia wapi, anajua pale kuna artery, pale kuna vein, pale kuna small, pale kuna large, pale kuna intestine, anajua kila kitu, anajua huyu nikitaka kumwingia nibinye wapi, nimemmaliza huyu. Ndio maana Allah akasema nini? Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina, nikishamweka sawa na nikamtia roho, hapo ndo mumsujudie. Kaannahu Allah subhanahu wa ta'ala yushiru ilaina, kana kwamba Allah anatuonyesha kwamba hii kiwiliwili nothing, usiringe kiwiliwili chako, ni upuzi mtupu, roho yako ndo kila kitu. Hichi kiwiliwili ni upuzi mtupu. Na dalili kwamba kiwiliwili ni upuzi mtupu, ukifa kiwiliwili kuna wapi? Kinachimbwa chini, kinafukiwa, hakina maana, useless, kimekwisha habari yake. Lakini roho, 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 roho anatuma malaika maalum, Kuja kuichukua amana ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile ndio kitu thamani kabisa. Kiwiliwili ni upuzi mtupu. Ndio maana Allah anamuumba Adam, kile kiwiliwili kilikuwa kinaonekana na kila malaika, lakini alipotiwa roho tu pale pale Adam akawa ni kiumbe mwenye thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakaambiwa malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam baada ya kutoa roho. Fasajada lil malaikati kulluhum ajma'ina illa Iblis aba wastakbara. Ibilisi akakataa. Na kuanza hapa ukaanza uadui baina ya Ibilisi, baina Nabii Adam na Ibilisi na vizazi vyao. Sasa tulipoteremshwa hapa ulimwenguni, Nabii Adam alipoteremshwa ulimwenguni, Mwenyezi Mungu akatuletea kitabu. Kitabu hichi akatuambia ndani yake, inna shaitan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani kwenu ni adui, mfanyeni adui. Katika moja katika faida ya saumu ni kwamba inatusaidia sisi wafungaji kupambana na shetani. Anaweza mtu akauliza, unapambana naye vipi? Lakini mbona katika Ramadhani mashetani anafungwa? Ndio anafungwa, wanafungwa. Lakini Mtume aliposema kwamba wasulsilati shayatinu, na mashetani anafungwa, haina maana kwamba uko mbinguni. Wengine wanadhani hivyo Sheikh, kwamba uko mbinguni kuna bonge la jela kama prison break vile, wanatiwa mashetani wote, wanatiwa ndani yako nini minyororo. We huna akili bwana we. Mtume anazungumza kwa balagha. Wanafunga mashetani ni kwamba anapofunga mja anakuwa anajinyima chakula, na kwa hivi mishipa yake inasinyaa, Ibilisi anakuwa hana pahala pa kupita. Mtume akasema katika nyingine sahihi ya kwamba nini, inna shaitan yajri min ibn adam majri dam, shetani anapita katika mwanadamu mapito ya damu, anapita mle katika damu, anaingia mle katika mwili wa mwanadamu, anaingia katika sehemu za damu, anapita mle. Hasa unapofunga shekhe, ni kwamba unazuia mapito ya shetani asipite mle, na ndio maana ukifunga unakuwa mwepesi wa kusoma Qur'ani, mwepesi wa kusimama usiku, mwepesi wa kutoa, unakuwa mcha Mungu sana. Kwa nini? Kwa sababu shetani kazuiwa. Nini kimekusaidia? Saumu. Jamani, tunaelewana sijui? Saumu ndio imekusaidia kuweza kumzuia shetani asikuchezee. Kwa sababu ingekuwa mashetani anafungwa kwa hivyo, kama kuna jela ya shetani, basi katika Ramadhani watu wasingepagawa. Lakini watu wanapagawa na mashetani wanapanda. Nini kinafanya watu wamwasi Mungu katika Ramadhani? Aliyekuwa shetani kafungwa nafsi zao. Kwa hiyo mambo, faida hizi tano naomba tuzikamate. Faida za saumu ya Ramadhani. Tumesema jambo la kwanza kabisa ni nini? At-taqwa, ucha Mungu. Ya pili ni nini? Kumsaidia mfungaji kung'oka katika tabia za upuuzi na kijingajinga kwenda katika tebe za ucha Mungu. Ya tatu ni nini? Kumsaidia mwanadamu kupambana na nini? Nafsi yake. Ya nne ni nini? Kumsaidia mwanadamu kupambana na nini? Na shetani. Tumeelewana eh? Na ya tano ya mwisho nimalize kwa sababu ziwe tano, ni kukujenga mwanadamu uwe physical fit. Mwanadamu katika hali halisi unatakiwa usiwe mtu wa kula mwaka mzima, watakiwa lazima mwezi mmoja au zaidi ya hapo uwe mchana kutwa hukula. Madaktari wameprove mpaka sasa hivi, mpaka sasa madaktari wameprove kwamba mwanadamu anatakiwa apate siku masaa 12 ayo hajala kitu. Na wengine wameslimu kwa kujua kwamba hiyo ndo saumu yenyewe hiyo, wengine wameslimu. Unapokuwa unakula kila siku kama ng'ombe, unakuwa huna afya, ndio unakuja kugundua kwamba ana sukari, sijui mara ana pressure, sijui mara kitu gani. Lakini ukiwa na tabia ya kufunga, unazuia kuingiza kitu katika mwili, ni kwamba mwili unatumia extra energy ambayo umeproduce katika wakati wa kula kula kwako, inakuja juu zile zinayeyuka na kukufanya wewe katika hali nzuri kabisa unakuwa. Kwa nini? Kwa sababu unajizuia kwa masaa 12. Ukijizuia masaa mawili matatu manne, inakuwa ile bado haijaanza kutoka ile nguvu za ziada. Lakini yakizidi masaa, yakifika 12, ni kwamba mwili wako unakamua yale mafuta shahamu ambazo kwamba zinakuletea tumbo kubwa, zinakuletea uvivu, yale ndio yanakupelekea wewe kupata maradhi. Ukifunga yale yanaondoka. Nitoe kisa kimoja. Mtu mmoja kutoka Masri alikwenda Uingereza, ana matatizo, anaumwa.
Akaambiwa Uingereza, madaktari kusema we dawa yako ufanye operation, lazima upasuliwe, lazima upasuliwe. Na ilikuwa katika mwezi kama huu wa Shaaban. Akasema jamani, mimi ni Muislamu, mkinipasua hapa nitaweza kufunga? Sema huwezi kufunga, itabidi usifunge uje ulipe. Baada sema basi naomba kitu kimoja, niachieni nirudi kwetu Masri nikakae nifunge Ramadhani, alafu Shawwal nitakuja kufanya operation. Akasema sawa, hamna tabu. Akarudi. Kisa hiki kikatoa Sheikh Abdul Hamid Kishk rahimahullah. Aliporudi Masri, Ramadhani akafunga na sita, baada ya sita tu Shawwal akarudi Uingereza kwenda kufanya nini? Operation. Kufika kule akaambiwa, bwana we umekaa mwezi mmoja na nusu, lazima tuchukue vipimo upya. Vikachukua vipimo upya. Kila madaktari wakitazama sema, mbona tatizo hatulioni tena? Tatizo ulikuwa na mashahamu shika sehemu gani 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 mamlaka kadha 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 kadha, lakini sasa tatizo halipo tena. Kulikuwa hakuna dawa kukusaidia wewe, lazima operation, lakini tatizo halipo. Wakamuuliza, wewe umefanya nini wewe? Sasa mimi sikufanya kitu. Umekula akasema sikula yote mimi. Sasa mbona hivi? Akasema labda ilikuwa Ramadhani mimi nimefunga. Funga nini? Akafahamisha kadha kadha kadha. Hiyo ni dawa. Hiyo ndo dawa yako. Kuanzia sasa kila wiki at least upate siku mbili ufunge. Hiyo ni nini? Semeni, hiyo ni sunna Mtume. Hiyo ni nini? Yaani Muislamu anafahamishwa sunna na tajiri kafiri. Can you imagine that? Tajiri nini, daktari kafiri anamfahamisha Muislamu sunna Mtume. Anambia wewe kwa sasa hivi usiache mambo haya wewe. Walau mara mbili kwa wiki hivi ufunge basi. Yule bwana akasema alhamdulillah, hadhihi sunnatu rasul sallallahu alayhi wasallam, huu ni mwendo wa mtume wetu sisi. Ikabidi madaktari waanze kujiuliza, mtume wenu kafundisha nini? Vikadha kadha kadha kadha. Wakafahamishwa habari ya kula, habari ya saumu na hivi na hivi na hivi na hivi. Wasema do, huyu mtume wenu kama hakuwa daktari basi alikuwa jua daktari zaidi. Mtume wenu kama hakuwa doktor alikuwa ni profesa mwenyewe. Nikuhusieni ndugu zangu, katika nukta ya mwisho hii, tunapofunga tujitahidi tusile tukavimbiwa. Maana wengine anakuwa mtu shekhe akifunga utafikiri anacheza dama au drafti. Unajua draft yenyewe? Ehe. Sasa akishakula kingi anakuwa na kula huku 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 kule. Ile meza ikishatandawaa sasa, mkono unakwenda kwenye kaimati, kutoka hapo unakwenda kwenye visheti, ukija huku unakuja kwenye sambusa, mara unakuja kwenye kababu, mara nini. Akitoka pale kashiba kweli kweli. Kile chakula maandazi asubuhi kala katika kuftari, chakula wali wa mchana kala katika kuftari, magharibi kala katika kuftari, kashiba kavimbiwa mpaka hizi mbavu zina bip, mbavu zake. Mlipata kuona mbavu zina bip nyewe? Hamjapata kuona mbavu zikibipu? Basi mtafuteni chura, mwangalie chura mtajua. Mnamjua chura? Frog. Mkimwona frog katulia, unamwona mbavu zake zinabipu. Ndio mtu katika Ramadhani akishiba sana. Unamwona mtu mzima pale kafunga, kaka kumbini kwake na seruni kafunga hapa. Wengine akitaka kula shekhe utafikiri anataka kupigana. Anavua kama joho, kanzu, kila kitu, anabaki na singlet ya ndani ile. Sasa nataka kufutari bwana mkubwa alikakaa sasa. Sogeza futari, sogeza. Lete ile. Lete ile. Ntilie shuba. Naomba uji. Naomba si kitu gani? Anakusanyiwa pale bwana mkubwa, anaanza kula, akimaliza. Utasema mtu anatoka kupigana. Jamaa tumeelewana sijui? Si Uislamu huo. Mtu kama huyu saumu haimsaidii kabisa. Ndio maana mtu kama huyu hapati faida ya saumu. Unatakiwa ule kwa sunna. Mtume akasema nini? Kasema ma mala ibnu adama wi'a sharran min batnihi, mwanadamu hakupata siku moja kujaza kitu kibaya kama tumbo lake. Anatakiwa mtu tumbo lake agawe sehemu tatu, kidogo aweke chakula, kidogo aweke kinywaji, kidogo aache kula. Ndio hivyo, ndio saumu yenyewe. Sio ile paka vumbiwa, ule robo, thuluthi moja. Thuluthi moja uje juisi, thuluthi moja upumue. Hiyo saumu itakusaidia. Ama saumu zetu hizi za kula alafu ukaitisha lete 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 lete, utafunga mwaka baada ya mwaka, sukari utapata pressure itakuwa juu itakuwa chini. Hata siku moja ufanikiwe. Aqulu qawli hadha. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Nisimamie hapa.